Utasikia juu ya ziara ya Nancy Pelosi katika kisiwa cha Taiwan. Na huko nchini Tanzania, bei ya mafuta yazidi kupanda, wananchi wanasemaje?
Pengine serikali wanaweza wakalitazama hili jambo, kwa sababu anayeumia zaidi hapa ni mwananchi ambaye yupo kule mwisho, yani ule mlaji wa mwisho. Hapa tunamzungumzia watu ambao wako vijijini.
Na kongamano nchini Kenya la waleta pamoja waandishi wa habari na idara ya usalama kutathmini jinsi ya kukomesha dhulma dhidi ya wanahabari. Uchambuzi mchana huu unaanzia mjini Taipei. Licha ya vitisho kutoka Beijing, spika wa baraza la wawakilishi la Marekani Nancy Pelosi amewasili kwenye kisiwa cha Taiwan na kuzungumza na rais na naibu spika wa bunge, huku China ikifanya mazoezi ya kijeshi karibu na kisiwa hicho na wizara ya ulinzi ya Taiwan ikiwahakikishia wananchi kuwa wanajeshi wamewekwa kwenye hali ya tahadhari tayari kujilinda ikibidi. Mohamed Khelef na mengi zaidi.
Mwanasiasa huyo wa Kimarekani mwenye umri wa miaka 82 aliwasili mjini Taipei na ujumbe wake usiku wa kuamkia leo, akikaidi maonyo na vitisho vikali vya China ambayo inaitambua Taiwan kuwa ni mamlaka yake na tayari ilishatangaza kwamba ingelichukulia ziara Pelosi kuwa ni uchokozi mkubwa na wawazi dhidi yake. Akizungumza na naibu spika wa bunge ya Taiwan Tsai Ching-shang mara baada ya kuwasili, Pelosi alihalalisha ziara yake kwenye kisiwa hicho kwamba haivunji makubaliano yote kati ya China na Marekani na kwamba lengo lake kuu ni kuonyesha uungaji mkono wake kwa demokrasia ya Taiwan.
Our purpose are the three purposes I said.
Lengo letu au malengo yetu matatu niliyosema, katika kufanya hivi tunataka kuongeza mashirikiano na majadiliano baina ya mabunge yetu, na tunafanya hivyo wakati rais wetu amependekeza mpango wa uhusiano wa Asia na Pasifiki ambao tunaunga mkono, na tunataka tuwe makini kabisa juu ya namna tunavyoshirikiana na Taiwan kwenye jambo hili.
Taiwan in that regard.
Baadaye akiwa na Rais Tsai Ing-wen, spika huyo wa bunge la Marekani alisema yeye na wenzake wamekwenda Taiwan na ujumbe wa urafiki na amani kwenye eneo lote. Kwa upande wake, Rais Tsai Ing-wen wa Taiwan amesema kisiwa hicho hakitayumbishwa na vitisho vya China ambayo imeamua kufanya mazoezi ya kijeshi karibu sana kisiwa chao wakati huu wa ziara Spika Pelosi. Rais huyo amesema, na hapa namnukuu, "Japo tunakabiliwa na vitisho vya hali ya juu vya kijeshi, Taiwan haitorudi nyuma. Tutaendelea na kushikilia uzi huu huu kwa ajili ya kuilinda demokrasia." Mwisho wa kumnukuu. Pelosi ambaye ni wa pili kwa madaraka nchini Marekani baada ya rais aliwasili usiku wa kuamkia leo mjini Taipei akiwa kwenye ndege ya kijeshi baada ya siku kadhaa za uvumi juu ya mipango yake. Mara tu baada ya kuwasili kwake, China ilitangaza hatua za mara moja kuonyesha upinzani wake, ikiwemo ya kumuita balozi wa Marekani mjini Beijing Nicholas Burns, ambaye ilimwambia waziwazi kwamba Washington italipia gharama kubwa ya hatua hiyo ya Pelosi. Jeshi la China linafanya mazoezi ya kivita umbali wa kilomita 20 tu kutoka fukwe za Taiwan, likisema liko kwenye hali ya tahadhari ya kiwango cha juu, tayari kuchukua hatua yoyote kujibu uchokozi wa Marekani kama ikibidi. Wizara ya ulinzi ya Taiwan nayo imeliweka jeshi lake katika hali ya tahadhari, ingawa imetoa tamko la kuwataka raia kuendelea shughuli zao kama kawaida. Wizara hiyo imesema kwamba zaidi ya ndege 21 za kijeshi za China zimeingia kwenye anga lake tangu usiku.
Nam, asante sana Mohamed Khelef, na naarifiwa kwamba tayari Nancy Pelosi ameondoka kisiwani humo. Tukiangazia taarifa nyingine zilizogonga vichwa vya habari ukanda wa Afrika Mashariki, baraza la vyombo vya habari nchini Kenya limewaleta pamoja waandishi wa habari na idara ya usalama kutathmini namna wanavyoweza kudumisha uhusiano na kukomesha matukio ya dhulma kama vile kunyimwa habari na kunyanyaswa katika kipindi hiki cha kuelekea kwenye uchaguzi. Baraza hilo limerekodi zaidi ya matukio 50 ya dhulma kwa waandishi wa habari kuanzia Januari mwaka huu. Mwandishi wetu Wakio Mbogo na taarifa zaidi.
Wakenya wanahesabu siku 5 kufikia uchaguzi mkuu na waandishi wa habari wanaibua masuala kuhusu dhuluma dhidi yao katika kipindi hiki. Kupitia muungano wa waandishi wa habari wanaofuatilia ripoti za kisiasa, waandishi hao wameelezea kwamba hawampendelei mwanasiasa yeyote na wanamtaka inspekta mkuu wa polisi kuwahakikishia usalama wao. Joseph Njane ni mwandishi wa habari.
Taifa ambalo lina demokrasia, tunahisi kwamba ni vyema wakati huu tuweze kupewa nafasi yetu kama wanahabari, tuweze kukusanya habari zetu kwa njia iliyo sawa, kwa sababu Wanjiku pale mashinani anafaa kupokea ule ujumbe kwa njia iliyo sawa na kwa kusema ukweli uliopo kuhusu masuala ambayo yanafaa kuwasilishwa.
Kwenye mkutano ulioandaliwa jijini Nakuru na Baraza la Vyombo vya Habari nchini, afisa mkuu wa baraza hilo David Omoyo ameeleza kwamba wanaandaa mikutano hii sehemu mbalimbali nchini ili kuondoa shauku kati ya waandishi wa habari na asasi za kiusalama.
Cha muhimu ni kwamba tumeona kwamba wakiwa na ushirikiano zaidi wataweza kufanya kazi yao vizuri.
Baraza hilo limenakili zaidi ya matukio 50 ya ukiukaji wa haki za uandishi wa habari, unyanyasaji, mashambulizi na waandishi wa habari kuzuiwa kupata taarifa muhimu kwa ajili ya umma. Dhuluma hizi zinafanyika pia mtandaoni. Omoyo anahimiza ushirikiano kati ya waandishi wa habari na maafisa wa usalama.
Jambo moja ni kwamba hakuja kuwa na ushirikiano wa kutosha kati ya vyombo vya habari na vyombo vya usalama, kwamba pengine wanahabari hawawaamini vyombo vya usalama, vyombo vya usalama haviwaamini wanahabari. Kwa hivyo kukiwa na ushirikiano zaidi wataweza kuwa wakifanya kazi kwa pamoja. Jambo la pili ni muhimu na tutapanga hivyo kama Media Council kuwapa mafunzo tu maafisa wa usalama jinsi ya kuweza kushirikiana na wanahabari, kuweka taarifa mbalimbali na kuweza kujua jinsi ya kujibu maswali ya wanahabari yalivyokuja.
Maafisa wa usalama waliohudhuria mkutano huo wameahidi ushirikiano na waandishi wa habari, wakisisitiza umuhimu wa majadiliano kati ya taasisi hizi mbili ili kukomesha hali mbaya ambayo imedumu kwa muda mrefu. Akitoa hakikisho la usalama, waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i ameahidi kwamba kipindi hiki cha kuelekea katika uchaguzi watarekodi matukio yote ya ukiukaji wa sheria kwa ufasaha. Wadau wanasisitiza kwamba uhuru wa vyombo vya habari ni muhimu wakati huu, ikizingatiwa joto la kisiasa linaloshuhudiwa. Wakio Mbogo, DW, Nakuru.
DW tunavuma kwa kishindo.
Nam swadakta, kama ndio mwanzo unajiunga nasi, hii ni idhaa ya Kiswahili ya DW ikikutangazia moja kwa moja kutoka studio zetu za hapa mjini Bonn. Tunasikika mubashara kupitia mtandao wetu wa internet na pia kupitia redio wa shirika. Mwenyeji wako kwenye dunia yetu leo mchana ni mie Babu Abdalla. Tukitwama nchini Kenya, utafiti wa maoni ya wapiga kura uliofanywa hivi karibuni nchini humo unaonyesha kuwa mgombea urais kupitia tiketi ya muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga anaongoza dhidi ya mshindani wake wa karibu William Ruto wa muungano wa Kenya Kwanza. Kwa mujibu wa utafiti huo wa maoni uliofanywa na kampuni ya Ipsos Infotrack na shirika la habari la Daily Nation, Raila ndiye mgombea wa urais anayepigiwa upato kushinda uchaguzi wa Agosti 9. Je, utafiti huu wa maoni una uaminifu wa kiasi gani? Swali hilo nimemuuliza mtafiti kutoka shirika la Infotrack mjini Nairobi, John Wanyingo.
Inategemea ni kura ya maoni imefanywa kwa lengo lipi na limefanywa kwa njia ipi. Kulingana na sisi kama shirika la Infotrack Research, tuna uaminifu wa 95% kwa zile utafiti ambazo tunatoa. Tukifanya hiyo utafiti ama tukitoa ripoti, tukiirudia mara 95, matokeo yakawa hivyo hivyo.
Kura ya maoni iliyofanywa na Infotrack hivi karibuni inasema kwamba Raila ana uungwaji mkono wa zaidi ya asilimia 45 dhidi ya Ruto mwenye asilimia takriban 41. Je, hii ndio hali halisi ilivyo hasa?
Kwa muda tulifanya huu utafiti mnamo tarehe 1 hadi tarehe 2 Agosti, hivyo tu ni siku 2 iliyopita. Asilimia kamili ama sahihi ilikuwa 49 kwa mgombeaji wa urais Raila Odinga na asilimia 42 kwa mgombeaji wa urais William Ruto. Kwetu kama shirika, kwa sababu tumeangazia utafiti kwa muda mrefu, tunaamini hayo ndiyo yale hali halisi kwa huo muda wa tarehe 1 na tarehe 2.
Hili shirika lenu la Infotrack linatumia mbinu gani katika kukusanya data kama hizi?
Hili tulifanya kwa mbinu ama miundo msingi ambayo tunaita computer assisted telephonic interview CATI. Yaani tunatumia tunazo nambari ambazo tumezifanya za watu ambao wamejisajili kama wapigaji kura, alafu tunawaoji baada ya kupata ruhusa kwao, tunawaoji moja kwa moja kwa njia ya simu.
Bwana Jovin,
Mara nyingi utasikia baadhi ya wapiga kura wenyewe wakidai kwamba hawakushirikishwa kwenye kura hizi za maoni. Sasa utafiti wenu unaweza vipi kwa mfano kufikia uamuzi wa mwisho bila kuwashirikisha watu wote?
Tunaposema ni utafiti, hauwezi ukazungumza na kila mmoja. Tunashirikisha tu mawazo ama maoni ya wachache ambazo sisi kama sayansi inaashiria kwa ujumla jinsi yalivyo ama jinsi mambo yalivyo.